Yangu nilichokuitia hapa si kingine.
Kitu gani?
Unajua wewe watoto wangu tangu angalia watoto watoto sana. Wewe walikuwa wanakusikiliza, wewe ndio ulikuwa unashirikiana na mimi kwa shauri na wanakuheshimu na wanakupenda kama vile unavyowapenda.
Bana, sikia roho inaruka, kilichowakuta ni kitu gani? Sema kwanza cha kupita huku.
Lakini si ndo nakuhadisia wifi yangu, mbona haraka?
Ukishaanza kunaambia watoto, manake kitu gani kimewakumba watoto wangu?
Si ndo nilikuwa nakwambia wifi yangu, wala shusha presha kabisa.
Maana unajua nawapenda sana
Unaona, mimi watoto wangu wawili nawapenda sana,
tena sana, na mimi pia ndio.
lakini kuna mtoto mmoja kwa kweli mimi amenishinda, yani hakuna kitu chenye sifai. Yani huyu Laila huyu, mimi wallahi nisikufiche, nimechoka.
Tafanya nini huyu Laila jamani, mama vituko mwa hii nyumba, hmm?
Laila ndo mtoto mwa hii nyumba hasikii.
Jamani,
Laila ndo mtoto mwenye hataki kuswali. Laila mjitandio ye na yeye sasa niki ye na mjitandio hawaelewani. Mtoto wangu anatoka muda wote anajisikia, anaweza katoka bila ruksa, hakuambia anaenda wapi, akirudi alhamdulillah. Sio ule mtoto mwenye utamtuma hata sokoni useme hata wahi. Ukimtuma sokoni vyakula vya kuliwa saa 6, atarudi saa 8 saa 9. Amezurura we, naona kidogo biwivie mshashe. Yaani huyu mtoto ananifanyia vitimbi mpaka nasikia, mpaka nafika wakati najiwaza hivi huyu mtoto kweli ni wa kwangu au alinibadilisha kwa mganga, mpaka sielewi.
nakeraika.
Ndio maana wifi yangu nimekuita, angalau wewe mwikaze chini, angalau wewe mwikaze chini, labda atakuelewa. Maana mimi penye nafikia kwa kweli nimechoka, nimechoka. Inafika wakati nasema tachukua uamuzi wa kuwa namtizamisha macho hivi, akienda sawa, asipoenda sawa, asiporudi sawa, yani mpaka natamani wewe hivyo, lakini sasa ule roho ya mzazi na shida.
Sikiliza nikwambie wifi yangu, watoto wa kileo ndivyo alivyo. Usiui chako eti cha mwenzako kimeanguka. Sawa? Watoto wote wa siku hizi ndo kisi wako, eh? Ndo wakati ambao wamefika emo wakuona kama sijui wako mu dunia gani. Sasa cha muhimu we kama mama mtoto ambaye ulimzaa ukamsikia uchungu, lazima uumie. Ukimwona mtoto anaenda mjia ambayo sio yenyewe, lazima usikitike. Cha kufuatia ni nini? Ni kumwombea dua kama mzazi wake, eh? Usikaona mlani mtoto, usikaona kasirika, unamkasirikia, unamwambia vibaya. Unajua maneno mabaya mzazi kumwambia mtoto wake ni miongoni mwa vitu ambavyo inaweza kusababisha mtoto anaenda ovyo, anapotea ovyo, eh? Anakuwa hasikii. Maana dua ya mzazi Mungu kwa anaipokea mapema.
Yani kwa kweli wifi yangu kuna vitu vingine anafanya mpaka anajikuta hata nimeongea vibaya. Mtoto babake yuko anamuongelesha anamwambia hivi na hivi na hivi.
Usifanye hivyo.
Mtoto wangu acha hiki, wallahi anasimama anachukua simu kaka kaka kaka
Kaa kumsalo, mwombee dua. Ndo hivyo, ndo generation ya kileo. Maana hizi simu zenyewe zinaharibu watoto vibaya sana, si hata watoto tu, hata watu wazima. Hizi simu zimeshawaharibisha, ni sijui wako mnini gani hizi simu zile zimekuja za WhatsApp, ma Facebook, ma vitu gani, yani imekuwa ni shida tu ndani sababu ya masimu, eh?
Tajitahidi kweli.
Sasa chenye kiko hapa, mwambie dua mtoto akikosea mwite ndani, umkosee polepole, tena usimkosee mbele ya watu, maana ile shakuwa kimkosoa mbele ya watu au mbele ya wabinti wenzake hatojisikia vizuri. Sawa, mtie chumbani, mwambie mtoto wangu pita hivi, nenda hivi, nenda hivi, kesho kesho kutwa usipati matatizo, eh? Mwambie dua, inua mikono, swali, eh? Ili Mungu amuongoze. Maana ukimwombea dua vibaya na Mungu ataipokea hivyo hivyo kisi unaiomba na vitampa hasara baadaye.
Yes.
Mtakie mema, japo ana makosa yake, mtakie heri, eh?
Tajitahidi inshallah. Ni kumlingania kabisa yani,
Ndo hivyo, dua ya mzazi haina pazia kabisa. Na unakuwa umeisema umekasirika, kisa unasema umekasirika, mtoto unanikera, nini na nini hivyo.
maana huyo mtoto
Mungu anakuwa anaona huyu mzazi amekasirika, mtoto anamkera mama. Mungu anakuwa amefanya nini? Amepokea ile dua. Sasa cha muhimu, omba dua Mungu amuongoze, au mtoto mwema aelekee. Sawa?
Tajitahidi kwa kweli, nashukuru sana.
Maana kile chenye mzazi anamwambia mtoto wake ndio chenye kinamfikaga.
Kabisa.
Cha muhimu sasa ndo hivyo, usio unatumia hasira sana, hasira hasara.
Wifi yangu walai nashukuru. Tajitahidi maana kiubinadamu kuna vitu vingine nafanya mpaka unakosa nguvu hata ya kuni, lakini kwa kweli nashukuru sana.
Mimi ndo hivyo ndo nitaweza nikakwambia, kwa maana watoto wote wa kileo ni mtihani. Kamata hata maji ya dua mpatie wanakunywa, ndo yawe maji yake, pengine Mungu ataleta kheri. Sawa.
Inshallah.
Mi ndo hayo tu, maana msengeza wangu mimi nampenda, ninaoni hawa wawili nawapenda sana, sitaki niharibikiwe, sitaki nionekane vibaya katika jamii, Napenda niendelee na ile ile sifa yangu nzuri.
Mimi nashukuru kwa kweli.
Sasa ufi yangu acha mimi nende, maana kumenitisha mpaka nikacha nawe nilikuwa nafanya.
Samahani bana, si wajua tena presha za wazazi.
Nilikuwa na madrasa leo kusomesha watoto, sikwenda, nikasema acha kwanza niende huku kwa kakangu nisikie kuna nini. Maana vyote ni vya muhimu.
Basi wai. Wai, acha nikushindikize.
Haya, inshallah baadaye.
Na kaka yako ametoka.
Sawa.
Leo umependeza sana.
Ah, si malezi ambayo nani.
Umetakata tu sana.
Asante.
Au kuna kangine pale nje. Kanakutakatisha.
Allah nilinde kabisa na mama.
Unajua sasa mume wangu.
No.
Yaani nasikia tu roho inauma.
Nini tena?
Unajua kakangu ana matatizo, yeye na mke wake. Kakangu anateseka tu sana mpaka roho inaniuma. Mke wake anamvuruga. Ana matatizo, mke wake anamvuruga, nasikia iko na mchepuko, hatulii ndani, yaani anazurura ovyo.
Mme ndo ana mchepuko au
Mke tena mke iko na mchepuko, hapana tu mmoja, ingekuwa hata mmoja basi, michepuko.
yaani ni tabia yake?
Yaani naona ni tabia yake, hadi kakangu anaanza kulia juu ya mke wake tu. Nakuwaga nasikia roho mbaya, nakosa tu cha kufanya.
Sasa wao wanatufanya nini?
Mimi sioni cha kufanya kweli.
Mke wangu, mimi nashukuru Mungu kwa kuona wewe wala tunaishi vizuri na tunaishi na amani.
Alhamdulillah, na mimi namshukuru Mungu kweli, kwa juu ni wengi wenye hawana amani ndoa zao, hawatulii na waume zao, hawatosheki na waume zao.
Sawa. Na mimi sijui wengine wanawake hizi tabia mzito.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mara sisi ndio tunakuwa na mchepuko hivi sasa ni tabia zenu nyinyi wanawake ndio mnakuwa na mchepuko. Sawa.
Unanianzia
Hiyo yote ni kwa nini? Hawaendi madrasa. Hawaendi kusoma. Wanaenda kuolewa bila kwenda kuuliza kwanza.
ndio tatizo lenye liko, hawasomai.
Lati ingekuwa wanaenda madrasa wakasoma wakaelekeza jinsi ya kuolewa, hakuna wenye wangekuwa wanafanya mambo ya mchepuko. Kwa nini wao chepuko?
Mimi nilisoma, mimi niko vizuri.
Ah, alhamdulillah. Umesoma na ndio maana tumetulia zetu kwenye ndoa. Na Mungu atuzidishie hivi.
Amina ya Rabbi. Sasa unaona tufanye aje kuhusu kakangu?
Mtu unapokuwa na mchepuko, kwanza mkosi huo.
Ni mkosi kweli.
Sawa, nuksi inajaa ndani. Yaani utofanikiwa kitu hata hiki.
Mmoja.
Tendeaga tu kufifia, kufilisika. Wewe unajua wewe Mungu anakuonea, Mungu akuonei, anakutazama.
Na watu wanakuchukia ovyo.
Bado anakutazama tu.
Tumwombee tu dua tuone kama mke wake basi atabadilika. Lakini sina muona mke wake na sina msikia sizani kweli. Yaani ana matatizo sana. Mtu mwenye akili wa bwana na wa bwana.
Au huenda akabadilika kwa sababu ya Mungu ni mengi.
Sidhani kabisa.
Mungu akikuacha na hili kesho atakuletea lingine.
Sasa tumwachie Mungu.
Huenda alimwacha kwanza angalie mwisho wake. Huenda kesho akabadilika, tujue ya Mungu.
Inshallah. Tumwombee tu abadilike, maana namtesa kakangu sana.
Amina. Amina.
Dadangu, niaje?
Safi.
Naona hizi siku ni wewe na kutoka, ni wewe na kutoka, sijui unaenda wapi.
Sasa niko naenda kuangalia marafiki zangu.
Rafiki zako.
Lakini sasa ndugu yangu, nitaka kuambia, acha kutuaibisha. Hayo mambo ambayo unafanya unatuaibisha sisi kama familia. Jitahidi ubadilike, uwe mtoto mzuri, uwe hapa ndani. Kila siku natoka sijui unaenda wapi.
Sasa unataka nibadilike aje?
Uwe tu mtoto mzuri, yaani wanakusema vibaya. Laila dada yangu ni hivi, wanakwambia ujistiri, uvae jambo hautaki, unatembea kifua ona kiko wazi, mikono wazi. Kila siku Laila Laila Laila. Kwa nini lakini si ubadilike?
Kwani kuuliza swali ndugu wangu. Kwani wewe unavaa unajieleza hivi, wewe ndo uko mwema ndo utaenda peponi sasa?
Lakini sasa namtii wazazi.
Sikia nikwambie dadangu. Mimi najikuta imetokea tu. Yaani sijui kwa nini niko hivi. Yaani najikuta tu nimefanya kosa. Yaani
Hivi ukivaa mtandio na kanzu ya mikono mirefu inakataa.
sitaki vitu ya kunibana, sitaki vitu ya kunibana. Yaani mpaka mimi niko hapa nyumbani si nivae vitu ya kunibana. Kwani?
Kwa hiyo nakubali kila mtu Laila Laila hivi, hasikii hivi. Jitahidi ubadilike kweli.
Haya, nimesikia. Haya, nimekusikia. Nenda sasa niombee dua. Nenda niombee dua nibadilike tena, usali kabisa. Tena ukitaka masaa 3 au 4. Alafu ukiona nimebadilika ushukuru Mungu, okay?
Sawa. Sawa.
Sawa.